Khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Na haya maisha ya dunia tunamalizia, ukiyatazama thamani yake ni ndogo sana. Tumesema maisha yanakabiliwa na huzuni na hofu. Je, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa analindwa nani zaidi? Mkuu wa mkoa na rais nani analindwa zaidi? Rais wa nchi ndogo na nchi kubwa nani analindwa zaidi? Kwa nini inakuwa hivyo? Ana hofu, mtu anakuwa na hofu zaidi kila anapopata dunia. Mmenielewa? Lakini inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun, wale wapenzi wa Mungu hawana hofu na wala hawana huzuni. Kwa nini? Kuna malaika ambao kazi yao ni kuwatoa hofu na kuwatoa huzuni. Kishafika upenzi wa Mungu, huna hofu na dunia, huna huzuni na huu ulimwengu. Ukipata wewe unasema qadarullahi masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun.
Wallahi lazim, Mungu bwana na shekhe, Mwenyezi Mungu akulipe bwana. Tukumbuke sana, sio ulimwengu wa kupata mashehe namna hii. Kama wapo niambieni wako wapi? Zama zetu ni zama za fitna. Kama wako mashehe wengi, kama anakuambia kwa maneno kuelekea akhera, vitendo vyake vinakuita kwenye dunia.
Ni kwamba hii dunia ni kinyume nyume, kila unayedhani kapata sana ndio kakosa sana.
Kama ambavyo hakuna neema kubwa kama Uislamu. Neema zote alizopewa mwanadamu, neema ya juu kuliko zote ni neema ya Uislamu. Kwa hivyo hivyo pia kumpata mtu anayekuzungumza Uislamu ni neema. Kwa bahati nzuri wakati yetu inaendelea na Mwenyezi Mungu aendelee kuidumisha. Shekhe ametujia jana, kwa tutaomba kwamba tujitahidi kubaki tusikilize nasaha za dini na Mungu atupe kunufaika. Unaweza ukasikiliza lakini hunufaiki chochote, maana unasikiliza tu, ukitoka hapo huko hivyo hivyo. Sawa sawa na mtu ambaye ana shamba lakini halimi shamba hilo, halimnufaishi, faida ya shamba hakuna. Kwa hiyo kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu ni ibada, lakini tija ni kunufaika, na hakuna kunufaika ila ni kufuata yale ambayo unaambiwa katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo. Utakuwa umenufaika sana. Lakini kama utakuwa unasikiliza tu kila siku, unasikiliza tu lakini hakuna tija yoyote, basi hujanufaika na neema hiyo ya kuambiwa, hujanufaika na neema ya Uislamu. Mwenyezi Mungu atufungue nyoyo zetu ziwe zinasikia na kuhifadhi, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kutumia yale tunaoambiwa kwa maslahi yetu ya dunia na akhera. Shekhe, tunakuomba uchukue nafasi hii.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi kharajana min al-adami ila al-wujud. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim alladhi qala wa huwa asdaqul qailin khairul ulumi ilmul qur'ani wa ala alihi wa ashabihi Ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu watukufu katika dini, wa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha tena. Twastahiki kila mmoja kumshukuru Allah, kusema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ni vizuri sana mtu kujijua na kujua ulimwengu anaoishi ili mwenyewe aamue kwamba ataishi maisha namna gani. Nabiullah Isa alayhi salam, kuna maneno anaosema, inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hii ni aya pia Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hakika wapenzi wa Mwenyezi Mungu hapana hofu juu yao na wala hawatohuzunika. Wapenzi wa Mwenyezi Mungu wana sifa hizo mbili, hawana hofu na wala hawatohuzunika. Ni kusema kwamba wapenzi wa Mwenyezi Mungu hawana hofu na wala hawahuzuniki. Ndio tabia ya maisha yao ya dunia na maisha ya akhera hivyo hivyo. Ikishafikia hatua kwamba umeshafikia kuwa ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu, utakuwa huna hofu wewe na wala hutohuzunika. Kwa nini imetajwa hofu na imetajwa huzuni? Ndiyo maisha ya mwanadamu. Mwanadamu maisha yake sehemu kubwa sana yanatawaliwa na haya mambo mawili tu, hofu au huzuni. Ukimwona mtu anaumwa, fahamu kuna watu ambao fahamu huzuni ipo na pia hofu ipo. Mtu akifa huzuni ipo. Ukimwona mtu anavunja sheria, wengine wanamuhuzunikia, wala katika maisha ya kila siku. Sasa mtu akiwa ni wali, mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu katika dunia anamuondoshea hayo mambo mawili, na akhera atamuondoshea mambo mawili, hofu na huzuni. Darsa yangu ipo hapa kwamba Nabiullah Isa alayhi salam anafahamisha sifa za hao ambao hawana hofu na hawana huzuni, akisema alladhina nadharu ila batini dunya hina nadhara nnasu ila dhahiriha. Hawa ambao hawana hofu na hawana huzuni ni wale ambao wametazama ndani ya dunia. Dunia ina hali mbili, ina sehemu ya ndani na ina sehemu ya nje. Kama mwanadamu alivyo, ana sehemu ya ndani na sehemu ya nje. Kwa kawaida sehemu ya ndani ndio yenye thamani kubwa zaidi kwa mwanadamu, na sehemu ya nje haina thamani yoyote, thamani yake ni ndogo sana. Sehemu ya ndani ya mwanadamu ni akili, ni nafsi, moyo, alafu inakuja moyo. Lakini chenye thamani zaidi tumewahi kusema kwamba Mwenyezi Mungu ana kawaida ya kukificha zaidi. Roho ikawa ndio yenye thamani kubwa zaidi, Mwenyezi Mungu akaificha zaidi. Lakini na dunia nayo ina hivyo hivyo, ina vitu ambavyo ni vya thamani kubwa zaidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amevificha. Vile ambavyo havina thamani kubwa, Mwenyezi Mungu akaviweka wazi.
Ndio watu tunahangaika na hivi ambavyo havina thamani kubwa. Sasa Nabiullah Isa alayhi salam anasema tabia ya wale ambao ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu ya kwanza ni alladhina nadharu ila batini dunya, wale ambao wametazama hii dunia, wameitazama ndani yake. Hina nadhara nasu ila dhahiriha, wakati watu wengine wanatazama nje ya dunia. Ukitazama historia ya mwanadamu, mimi na wewe, utaona vizuri maneno haya Nabiullahi Isa alayhi salam. Kila mwanadamu utamwona kuna vipindi vinne katika maisha yake. Maisha yetu yote wanadamu yana vipindi vikubwa vinne. Kipindi cha kwanza cha mwanadamu kinaitwa al-adamul ma'dum. Al-adamu al-ma'dum ni kipindi ambacho ni mwanadamu ana al-adamul mahdhu, hayupo kabisa, alikuwa hayupo kabisa, wala hakuna dalili ya kuwepo. Hiyo ni al-adamu al-ma'dum. Tumeelewana hapo? Kipindi hiki cha al-adamul ma'dum mimi nawe tumekipita, tulikuwa hatupo kabisa. Ndio hicho Mwenyezi Mungu anachokisema, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, hakika kimempitikia mwanadamu kipindi kirefu sana, alikuwa si kitu chenye kutajwa. Hebu tafakari mimi na wewe hapa msikitini, chukua tu mwaka 1918, kama wapo ambao walikuwepo hapa ni ima ni 1%, ni mtu mmoja au wawili. Yupo ambaye alikuwepo mwaka 1919 au 18 hapa msikitini eh? Sasa hata mimi kwa sipo, hata mimi nasema kwa sipo. Sasa tulikuwa wapi? Labda tujiulize, tulikuwa wapi? Mwanadamu atakiwa utafakari, ulikuwa wapi kipindi hicho mwaka 1920? Ndio kipindi kinachoitwa al-adamul ma'dum. Halafu hiki kipindi kinapanda, kinakwenda, kinapungua pungua, ilikuwa hutajwi kabisa wala huna dalili. Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake anafanya mchakato wa wewe sasa kupatikana mwanadamu. Kupatikana kwako anakupitisha sasa katika udongo, anakuingiza ndani ya udongo. Hiki ni kipindi cha pili cha mwanadamu kinachoitwa al-adamul ma'dum. Wegawanya hiyo al-adamul ma'dum, hicho kifanye ni kipindi cha pili, ulikuwa kwenye udongo. Hapo ndio Mwenyezi Mungu anaposema minha khalaqnakum, lakini wafiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutokana na udongo tumekuumbeni, nimekuumbeni mimi Mwenyezi Mungu, lakini ndani ya udongo lazima nitakurejesheni, na kutoka kwenye udongo nitakutoeni tena kwa mara nyingine tena. Mimi na wewe kuna kipindi sasa Allah akatuweka ni udongo, hataki tuwepo. Kipindi chetu cha kuwepo duniani bado ni kipindi cha al-adamul ma'dum, lakini ni awamu ya pili, phase 2.
Kipindi hicho sasa Allah sasa anataka kukuondoa, anakupeleka kipindi cha tatu cha al-adamul ma'dum, cha kutokuwepo, anakuingiza ndani ya mimea. Bado umekuwa ni shay'un ambao umekuwa ni kwamba shay'un ladhi la yudhkar, bado uko kwenye hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Lakini hii hal ata sasa ala al-insan imegeuka uko kwenye kipindi cha mimea. Ule udongo Mwenyezi Mungu analeta taufiki tu, anawatuma wakulima kwa namna ambao hawajui, anapanda mimea yake, lakini anahama mwanadamu sasa kidogo kidogo unaingia kwenye kipindi cha mimea, bado ni al-adamul maadum. Kipindi cha mimea unatoka unaingia awamu ya ngapi? Ya tatu. Unaingia kwenye mwili sasa wa mwanadamu. Ni mtu anakula ule mmea, akishakula sasa ule mmea, basi wewe unaishi kwenye mgongo wa mtu. Allahu Akbar. Watu wanatembea na wewe tu wala hajui. Kule mwanamke yupo anatembea na wewe hujui, na mwanamume yupo anatembea na wewe hujui. Lakini ni kwa sababu umetoka sasa kwenye udongo ukaingia kwenye mimea. Yaani hivi tunavyokula, moja ya malengo makubwa ya watu kula ni kupatikana watu, ili tuzaliwe, sio tushibe. Kuna malengo makubwa zaidi ya kushiba Mungu ameyaweka. Ni mimi na wewe wote tumepita kwenye maparachichi, kwenye maembe huko, usi kwenye nini, ni jeuri tu, lakini sisi sote tulikuwa maparachichi parachichi tu. Mungu atuepushie sana na jeuri yetu. Lakini ni nani anaweza kusema uongo, mimi sijapita kwenye mmea? Hata mwana sayansi. Sasa ngoja tuingie kidogo kwenye sayansi, ili wale wapenzi wa kuangalia mambo kwa kutumia sayansi na wewe ustarehe. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Hapo na hapa hakika tumemuumba mwanadamu kutokana na vitu vinavyopatikana ndani ya udongo, vitu vinavyotoka ndani ya udongo. Sulalatun, wamefasiri wanawazuoni kwamba ni shay'un istakhraja min shay'in, kitu ambacho kimetoka ndani ya kitu kingine. Sasa ina maana wewe hujaumbwa kwa udongo wote, isipokuwa viko vitu ndani ya udongo ndio umeumbwa navyo. Ndio watu wa science wanaita nutrients. Nutrients. Na nutrients ni aina ya madini fulani tu, ndio hizo zinaitwa sulalatun, ambao zile zinazopatikana kwenye udongo ziko zote ndani ya mwili wako, ndio zinaitwa sulala. Unajua damu, ili upate damu nzuri na damu ilitengenezwe, lazima kuwepo hizi mboga mboga za majani, lazima kuwepo na wakulima Mungu anaowapa ilhamu na ari na ya kulima mboga za majani, makabeji, sui blue nini ile blue coal mchicha na kadhalika. Unajua lengo lake ni nini? Moja ya malengo makubwa ni damu, kutengeneza damu. Ndio maana mgonjwa akikosa damu anaambiwa kale matembele, kale mchicha. Kwa nini mchicha? Kwa sababu mchicha ndio Mwenyezi Mungu hizi mboga mboga amezipa jukumu kubwa kabisa la kuweza kufyonza sulala inayoitwa chuma ndani ya udongo. Sio tunakwenda pamoja? Lakini bado ni al-adamul ma'dum. Mwenyezi Mungu anasema thumma ja'alnahu nutfatan, kisha tukamfanya mwanadamu ni mbegu ya uzazi, fi qararin makin, tena katika mahala maalum.
Unajua hapa anazungumzia vipindi vimeshafika vitatu. Kipindi cha kuwa ndani ya udongo, udongo mtu amekula ile mimea, kala ugali na maharage, kala wali na kadhalika. Moja ya kazi yake ni kutengeneza kitu kinachoitwa protini ndani ya mwili. Tuko pamoja? Lakini hiyo protini ndani ya mwili, moja ya kazi yake kubwa ni kutengeneza hizi mbegu zinazoitwa mbegu za uzazi. Ndio maana ninasema kwamba hatua ya tatu ya al-adamul maadum ni mwanadamu kutembea sasa, kuishi ndani ya mgongo wa mtu. Sasa angalia hiki kipindi, Allah subhanahu wa ta'ala, kwa muda mrefu hujaoa, huna mke, lakini yuko mtu ambaye unatembea naye mgongoni. We humjui na wala hujui kama yuko binadamu ambaye yuko ndani ya mwili wako. Inakwenda hatua hiyo, inafikia mahala tu uko ndani ya basi, watoka hapa Lukozi unakwenda Lushoto, umeona mndele mmoja hivi, sasa huyu kama ananifaafaa kumuoa yule, ni ilhamu, anatakiwa patikane mtu hapo. Uhame ikiwa kipindi cha al-adamul maadumu, ingie kipindi kingine. Tuko pamoja? Lakini inafikia mahala kwamba uko hospitali pale Lushoto, hujaoa, umemuona mndele fulani, bana yule hanifai yule, kwa mama watoto wangu kadhalika. Ina maana maisha nkubahatisha, maanake ingekuwa maisha ni mipango, basi ingekuwa hakuna mpango mkubwa kama kupatikana mtu katika dunia. Maana mtu ndio thamani kubwa kuliko kila kitu. Lakini angalia, kumbukeni watu wengi sana mlivyoanza kuoa, mlionana wapi? Kwa bahati bahati tu, ndivyo sivyo? Kama sio hospitali ni kituo cha basi, kama sio kituo cha basi kwenye daladala, kwenye basi lenyewe, kama sio hivyo sokoni. Unaona sasa? Sasa wewe unatakiwa kujiuliza kwamba kwa nini kitu kikubwa cha thamani ambayo ni mwanadamu upatikanaji wake ni kama kubahatisha? Ni kuonyesha kwamba maisha tunapangiwa na nani? Kumbe yule ambaye utakayemuoa ni ambaye Mwenyezi Mungu amekadiria kwamba apatikane mtu katika ulimwengu kutokana na wewe, na yeye apate mtu kutokana na wewe. Bado tuko kwenye kipindi cha al-adamul maadum cha kwanza. Kipindi cha pili sasa, ushaoa hapo, kinahama, kinakuwa ni kipindi kinachoitwa al-adamul al-mawjudul maadumu. Al-mawjudul maadumu. Tuko pamoja? Ni hatua tumepitia sisi wanadamu. Hii al-mawjudul maadum ni kipindi ambacho upo katika ulimwengu, unapatikana katika ulimwengu, lakini hupo. Sikuona pamoja? Unaweza ukawepo lakini usipatikane. Lakini watu tu wana matumaini kwamba yupo. Wakiona tumbo, mtu ana tumbo kubwa, kwamba mwanamke ana tumbo kubwa, pale kuna kiumbe. Lakini ni kipindi kinachoitwa al-mawjudul ma'dum, kwamba kitu kipo lakini hakipatikani. Kipindi hiki ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fakhalakna nutfatan alaqa, kisha tukaumba ile mbegu ya uzazi, tukaumba kwa nini? Pande la damu. Ukiambiwa ni pande la damu, maana yake ni ujauzito tayari huo. Lakini hii kipindi ni maalumu mpaka siku 271. Mtu anaanza akiwa tumbo la mama, akiwa ni kitu kama sentimita, nusu sentimita, 0.1 sentimita, kitu kidogo sana. Alafu unakuwa taratibu taratibu mpaka ikifika muda wa miezi 4, siku 120 ni mwanadamu amekamilika vizuri zaidi maumbile yake yote. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ikifika siku ya 42 ya ujauzito, viungo vyote vya mwanadamu vimeshaanza vimeshapangwa mahala pake. Sio pamoja? Manake macho yamekaa sehemu yake, miguu sehemu yake, na kila kitu sehemu yake. Pale Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'u. Pale anaizungumzia siku ya 42 ya ujauzito. Au thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kisha tunaumba kiumbe mwingine kabisa. Yani Mwenyezi Mungu anasema ansha'nahu khalqan akhar, tunakiumba kiumbe kingine. Ina maana hapa mwanadamu kabla ya siku 42 hawezi kujulikana kama ni mwanadamu. Kama ujauzito unatoka kabla hiyo siku 42, basi huwezi kutofautisha mtoto wa ng'ombe, mtoto wa kitu gani na mwanadamu. Lakini kishafika siku 42 viungo vyote vinakamilika. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio maneno yaliyokuwepo katika kitabu cha sayansi kinachoitwa Human Embryology. Ndani ya kitabu hicho anasema hivyo hivyo kwamba mwanadamu akishaanza kuvuka hizi siku 42, na Mtume anasema akizipita hizi siku 42 ndio viungo vyote vinakamilika. Ile siku ya 43 na nini, mwanadamu amekamilika viungo vyote. Na siku ya 42 kama unapiga mahesabu ni wiki ya 6 ya ujauzito. Na wiki ya 6 ya ujauzito ndio mifupa imeshajitokeza na mwanadamu sasa ana structure. Kwa sababu hii mifupa ndio inaokufanya wewe ufanane hivi ulivyo. Mtu kama ana nguvu sana, jua ni mifupa ikoje. Mrefu ni mifupa yake, mfupi ni mifupa yake. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Lakini kipindi tumekiita almawjudul ma'dum, kipindi ambacho upo lakini hupatikani. Na ili ufahamu hivyo kwamba upo kama upo, huyu ambaye amebeba ujauzito ukimuuliza ni kitu gani ulichokuwepo nacho tumboni, atasema yupo mtu. Anaitwa nani? Hajui. Ndivyo sivyo? Baba yule mtoto ambaye yuko tumboni ukimuuliza mtoto ni nani, anaitwa nani, hajui. Ni wa kiume wa kike, hajui, kwa sababu hilo jukumu ni la Allah subhanahu wa ta'ala. Kipindi hicho kinakwenda alafu kinaruka, anafikia siku 271, yani wiki 40. Baada ya wiki 40 kawaida mtu anaweza akajifungua mtoto ambaye amekamilika vizuri kabisa. Akishajifungua kipindi kile kimeondoka, sasa kinaitwa kipindi al-mawjud. Ni kipindi tu ambacho upo katika ulimwengu, upo. Al-mawjudul ma'dum, al-ma'dumul mawjud, kwamba kipindi ambacho uwezekano kukosekana upo, lakini upo katika ulimwengu. Vipindi hivi vinakwenda mpaka mwanadamu inafikia mahala sasa yuko baina al-ujudi wal adami, kati ya kupatikana na kukosekana. Ukiwa kaburini una hali mbili kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uko baina al-wujudi wal adami, ulimwenguni upo na akhera pia upo. Ukiwa kaburini hapo, ngoja tufafanue kidogo, mashaka washaanza. Ukiwa kaburini kwa mujibu wa Mtume Muhammad, mambo ya ulimwengu utayajua, na yale mambo ya akhera unajua. Ndio maana kaburi likaitwa barzakh, kwa sababu lina hali mbili, na hali ya ulimwengu na hali ya akhera. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ipo katika vitabu vyote viwili, Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inna arwahakum tu'radu idha mata ahadukum ala ashairikum wa mautakum, hakika roho zenu huwa zinadhihirishwa pindi anapokufa mmoja wenu kwa jamaa zenu ambao waliokufa, na pia na kwa maiti zenu, kwa jamaa zenu na maiti zenu. Hapa Mtume anachokizungumza ni kwamba wakati ukifa, nini kule kaburini jambo ambalo unakutana nalo, lakini kwa sharti kama umtu mwema. Ndio hiki kipindi tunachokiita kipindi ambacho uko baina al-adami wal wujudi, au baina al-wujudi wal adami, kwamba upo lakini kaburini, duniani upo na akhera pia upo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wale wanaompokea kule kaburini, maana kama mtu mwema utapokelewa na wenzako. Swali la kwanza anauliza kwamba maamila fulanu, fulani anafanya nini kule katika ulimwengu? Mzao anafanya kadha kadha kadha. Wanafikia mahala anauliza na fulani naye yuko wapi? Kama amekufa kabla, asema huyo ashakufa kabla yangu. Halafu huyu anayekwenda kule anauliza, hivi huyu hajawahi kukupitikieni nyinyi? Jawabu la wale wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fa ummuhu hawiya, huyu makazi yake ni motoni. Hii dalili kwamba hatujakutana ni motoni. Sasa kama wanakutana na ulizana habari za huku, si mtu aliyekuwepo kaburini ana hali mbili tayari. Mtume anasema mpaka anafikia mahala anauliza fulani kaoa na fulani je kaolewa? Hadithi inakwenda mpaka mwisho, asema namna walivyokuwa katika neema, mpaka anafikia mtu kuuliza hivi fulani yule paka wake bado naye yuko hai au kafa? Hali hizo kutokea kwake inategemea kwamba uliishi vipi katika ulimwengu. Sasa kule hamna kazi, hakuna kusema kwamba uko bize. Kule ubize wako ni kupewa starehe tu. Ndio maana unapata muda wa kuuliza hata paka wa fulani. Sasa hivi huwezi kuuliza kwamba paka wa mzee shusha vipi kwa sababu uko bize, ndivyo sivyo? Dunia inakushughulisha, lakini kule unashughulishwa na starehe tu. Ndio maana tunasema kaburi ni mtu yuko katika maisha ya aina nyingine, baina la adami wal wujud. Lakini ukiona kwamba umekufa hujakutana na yoyote katika waliokufa, dalili bwana we lako we ni motoni. Mungu atuepushie. Lakini kuna maisha ya mwisho sasa ambao ni al-wujudul mawjud, maisha ambayo yanapatikana milele. Ni haya maisha ya kufufuliwa, hakuna kufa. Aliyeharibu katika maisha haya, maisha hesabu tu, hakuna kufa milele. Mwanadamu kama sura ndio hiyo, utaona kwamba sisi wanadamu tunaishi maisha ya kutokuwepo, baina al-adami wal wujudi, baina ya kuwepo na kutokuwepo, ndivyo sivyo? Sasa tumeuliza mwaka 1920 tulikuwa wapi? Tumekubaliana tulikuwa hatupo. Je, watu wa mwaka 1920 waliozaliwa nao pia wako wapi? Ina maana walikuwepo, lakini sasa hivi wako makaburini. Tunachokieleza ni haya maneno ya Nabii Isa alayhi salam. Watu walioitazama dunia namna hiyo Wakajua undani wa hii dunia, waliacha dunia wakashughulikia akhera. Ndugu zangu, sa dunia kila utakavyohangaika nayo na kila utakavyoishughulikia, kuna siku lazima utakuwa ni mtu ambaye hupo. Kama ambavyo ulikuwa hupo katika dunia, basi kuna wakati itafikia tena hupo tena katika ulimwengu. Kubwa zaidi ni kushughulikia haya maisha yanaitwa alwujudul mawjud, maisha ya kupatikana milele, na hayo ndio maisha ya hesabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Na haya maisha ya dunia tunamalizia, ukiyatazama thamani yake ni ndogo sana. Tumesema maisha yanakabiliwa na huzuni na hofu, hayana amani, hayana raha, hayana furaha. Mtu atafurahi sana dakika 5, dakika 10, lakini zaidi ya masaa 3 4 tena ana huzuni kubwa kabisa. Unaonyeshwa furaha kidogo, lakini huzuni na hofu inatawala sana. Na kila unavyozidi kuishi katika dunia ndivyo dunia inavyozidi kutokuwa salama kwako, ndivyo sivyo? Wito wangu kwa kupewa nafasi hii ya kuwa mshauri wa dini kwenu leo, mshauri wa mambo ya Mungu leo kwenu nyinyi, na washaurini tuvitumikie hivi viungo hivi wakati ni bure, kabla hatujaanza kuvilipia. Si unajua kuna wakati hivi viungo vyako lakini unavilipia. Hivi tunavyozungumza kuna watu kila wiki analipia figo zake 1,500,000 kwenda kufanyiwa kitu kinachoitwa kusafishwa figo. Gharama zake mimi tangu, na hiyo ni hesabu ya miaka 3 iliyopita, 1,500,000 unalipia figo zako. Kuna watu wanaishi wanalipia mioyo yao, ndivyo sivyo? Kwamba kila siku lazima utoe pesa moyo ukae vizuri. Kuna watu wanalipia mpaka ubongo wao. Kuna watu wa kwenye mashine sasa hivi ubongo haufanyi kazi mpaka ulipie. Wito wangu, Allah subhana ametupa neema kubwa hivi viungo tulivyokuwa navyo, tuvitumieni kwa ajili ya Mungu kabla hatujaanza kuvilipia. Na kwa ulimwengu tunakwenda nao kulipia ni kama lazima, ni viungo vyako, lakini nafikia mahala sasa unalipia. Kuna watu wanaishi na moyo wa mashine, gharama yake ni kubwa kweli kweli. Maana kila wakati ikishafika baada ya miaka 2 aende tena kwenye hospitali aliyokuwa hiyo mashine ikafanywe kazi tena moyo wake, angaliwe mashine inafanya vipi kazi. Kwa hiyo ulimwengu ndivyo ninavyosema kwamba kila unavyozidi kuishi ndivyo ambavyo starehe ya ulimwengu inakuwa haipo na furaha haipo. Swali la mwisho, hivi kwa mfano katika miji yetu hii ya Sambani hivi, wale ambao labda hawataki sheria za Mungu, hawataki kumwabudu Mungu kwa sababu wako bize labda na maisha na wanatafuta starehe. Maana lengo la kutafuta si raha. Lakini swali, mbona kila unavyozidi kutafuta binadamu ndio unapata shida badala ya kupata raha? Na shida uitafuti, umetulia tu. Lakini binadamu kila anavyozidi kutafuta badala ya kupata raha anapata nini? Hii inakuwa kwa nini? La pili, mbona kila anayezidi kupata katika dunia ndivyo anavyozidi kuwa na hofu kuliko yule ambaye hajapata kabisa? Wewe linganisha vyeo hivi. Watu wa siasa mtanisamehe, tutatoa mifano tu. Hivi mwenyekiti wa kijiji Na mkuu wa wilaya, nani anayelindwa zaidi? Sasa kwa nini mwenyekiti ambaye hana madaraka kabisa makubwa, kwa nini yeye angekuwa yeye ndo analindwa? Huyo ambaye ana madaraka makubwa kashapatia, kwa nini alindwe sasa? Je, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa analindwa nani zaidi? Mkuu wa mkoa na rais, nani analindwa zaidi? Rais wa nchi ndogo na nchi kubwa, nani analindwa zaidi? Kwa nini inakuwa hivyo? Ana hofu, mtu anakuwa na hofu zaidi kila anavyopata dunia. Mmenielewa? Eh? Yaani Obama alivyowahi kuja hapa ni mwezi mzima ni ulinzi, na baadhi ya walinzi nao wakawa wanapekuliwa hapa hapa. Eh? Watu wanalinda mpaka wanakaa juu ya mabati ya nyumba za watu. Sasa huyu si ana madaraka makubwa zaidi, si ndo kapatia zaidi dunia? Mbona hofu ni kubwa zaidi kuliko yule ambaye hajapata kabisa? Mmenielewa? Lakini ni kwamba hii dunia ni kinyume nyume. Kila unayedhani kapata sana ndio kakosa sana. Kwa sababu matumizi ya dunia ni raha, lakini unavozidi kupanda juu ndio unavozidi kukosa raha. Nyinyi ni wafanyabiashara, si ndivyo? Hivi mfanyabiashara mwenye duka moja tu, twende mbali kabisa, labda na mtu kama bilionea, trilionea, nani analindwa zaidi? Kwa nini naye kapatia maisha? Si inaeleweka? Lakini hofu inazidi kuwa kubwa. Lakini inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun, wale wapenzi wa Mungu hawana hofu na wala hawana huzuni. Kwa nini? Kuna malaika ambao kazi yao ni kuwatoa hofu na kuwatoa huzuni. Kishafika upenzi wa Mungu, huna hofu na dunia, huna huzuni na huu ulimwengu. Ukipata wewe unasema qadarullahi masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Hii kadari ya Mungu, alichotaka kimekuwa, ambacho hajataka hakijawa. Ukikosa unasema pia qadarullah masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Alichokipata, alichokitaka Mungu ndo kimekuwa, alokikadiria, ambacho hajakadiria hakijawa. Kwa hiyo matokeo yake, wataalamu wa ulimwengu wamewafanyia utafiti watu ambao ni mawalii wa Mungu, wamekuta hawana hofu wala hawana huzuni. Kuna kituo kimoja kinaitwa American Research Center. Kuna profesa anaitwa David Larson, amewafanyia watu wanaoitwa wacha Mungu utafiti, akagundua katika Waislamu kwamba wale ambao wanaomwabudu Mungu kisawasawa, amegundua kwamba 60% wa hawana matatizo ya moyo. Sio pamoja? Sio kwamba anakosa kabisa matatizo ya moyo, lakini asilimia kubwa ya watu ambao wamemshika Mwenyezi Mungu wanakuwa hawana matatizo ya moyo. Sina maana kwamba mtu akiwa ana matatizo ya moyo sio mcha Mungu. Haina maana hiyo. Isipokuwa tu kwa nini wanakosa ni kwa sababu wao dogo kwao ni dogo, wanamwachia Mungu, na kubwa wanamwachia Mungu. Kupata wanamwachia Mungu na kukosa wanamwachia Mungu. Matokeo yake dunia inakuwa nyepesi. Ndani ya moyo kunakuwa na raha. Hiyo raha inayotakiwa katika dunia, watu wanatafuta sana raha. Wallahi hakuna atakayepata ila mcha Mungu. Ni mcha Mungu peke yake ndio anaweza akafa mtoto wake alafu akasema alhamdulillah, imekuwa kheri, kwa sababu hana dhambi huyu, Mungu kamwepushia kufanya maasi. Kwa hiyo akhera hana tabu. Hii daraja hiyo ni ule mcha Mungu, tena mcha Mungu wa sawa sawa. Wewe unaipimaje hiyo? Mtoto asikia pa ameanguka ukasema alhamdulillah, kadari ya Mungu.
Imekuwa kheri kwa sababu hana dhambi yeye. Hao ni watu ambao wamemwogopa Mwenyezi Mungu hakika kumwogopa. Ndugu zangu, maisha ya kweli ni maisha ya kumcha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila utakavyozunguruka tutaishia hapo kwamba maisha ya kweli ni maisha ya kumjua sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu tubadilike, tumwabudu sana Mwenyezi Mungu. Hii dunia tunapita, tena tunapita kwa kasi kubwa, tena namna upitaji wake Mungu anaistajabisha sana. Kuna watu katika dunia wanapita wao, wanaondoka mili yao, lakini heshima zao zinabaki katika dunia, utukufu wao unabaki. Hawa ni wale ambao walitazama dunia kwa hakika, wakaijua hakika yake. Niwape mfano Imamu Shafi rahmatullahi alayhi, Sheikh Muhammad bin Ayub, mashekhe wengi tu. Yuko mtu alikuwa anaitwa Imamu Nawawi. Yeye hakukaa sana duniani, kakaa miaka 44 tu, lakini mimi nadhani anatajwa kuliko wazee wengi wa wilaya ya Lushoto. Imam Nawawi hakukaa sana. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sibawaihi, aliishi miaka 30 tu, lakini huyo naona anatajwa sana duniani, dunia nzima anatajwa. Kasema Sibawaihi, hii fatwa kaifutu Sibawaihi kwamba hii herufi kadha kadha kadha, kwa sababu waliangalia dunia ndani, wakaacha kuiangalia dunia nje. Watu wanaangalia dunia nje, kwa hiyo wanakuwa hawadumu. Kuna watu wamepita hapa, yuko yule Hitler tunamhadithia sana, aliishi duniani kama vile hata kufa. Jeuri yake alizidisha kwa sababu gwaride lake ananyosha kwa bastola, tumbo likitangulia mbele ndio umekwisha. Kwa hiyo lazima uwe mkakamavu sana, ili anyoshi na fimbo wala kwamba weka sawa, analenga. Lakini aina huwa al'an, yuko wapi? Amekwenda, hayupo, na historia yake wala haizungumzwi sana. Kuna wakina Bokassa, rais wa Afrika ya Kati, historia hizi zinatuonyesha kwamba alifika mahala mpaka akapenda kula nyama ya mtu, jeuri tu, lakini nao wamekwenda. Ili mradi kila aliyeishi katika hii dunia akidhani ataishi sana na kibri na jeuri, amekwenda. Ya daru aina almuluku aina alladhina hamuha bilqana waturus tarahum ramama fil aradhi durus jafati ba'da alfasahati alsinatuhum khurusun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, Mwenyezi Mungu akulipe. Ndugu zangu, nadhani tunakubaliana tu kwamba hii ni neema. Ajabu kubwa inakuwepo zinapokuwa darasa kama hizi, darasa ambazo akili za juu, za kati, za chini zinaelewa. Hata uwe na akili ndogo kama ya inzi, lakini unaelewa. Lakini bado siku moja kama hii mtu anaacha anaenda zake. Haijambo kama kwa udhuru, lakini kia ukitafiki sana kwamba ni udhuru, wenye nyudhuru wachache ni watu waliokinai tu, watu wamekinai tu waende kwenye mambo yao. Juu ya maelezo kama haya utayapata wapi? Utayapata wapi? Mwenyezi Mungu azitie nuru akili zetu zielewe, maana unaweza ukajihisi waelewa, kumbe uelewi. Hivi Yaani utadhania kwamba sio sisi ambao hatukuwepo. Utadhania shekhe akizungumza adamul maadum, watu ambao hawakuwepo, utadhania sisi hatupo, wanazungumza watu wengine. Ikifika hao bwana, sasa kuna kipindi ambacho sasa hicho kinakupatikana kukosekana, utadhania sio sisi. Kiambiwa bwana kuna kipindi cha kupatikana kama hivi, utadhania wazungumza watu wengine. Itafika mahali pia sasa hatupo, tuko barzakh, utadhania sisi sio sisi. Utadhania shekhe hapa anazungumzia asatirul awwalin, vigano vya watu wa zamani, wakati ndio uhalisia. Kutakuwa na nani hapa duniani mwenye akili anaweza kupinga maneno haya? Haiwezekani. Lakini juu ya hali hiyo twajitia udhuru hivi, mtu akakae kwenye mabaraza huko angalie magari afanyeje, ni hasara kubwa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Wallahi lazim, Mungu bwana na shekhe, Mwenyezi Mungu akulipe bwana. Tukumbuke sana, sio ulimwengu wa kupata mashekhe namna hii. Kama wapo niambieni wako wapi? Zama zetu ni zama za fitna. Kama wako mashekhe wengi, kama anakuambia kwa maneno kuelekea akhera, vitendo vyake vinakuita kwenye dunia. Maana anakuambia akhera, lakini yeye mwenyewe vitendo vyake vinakuita ulimwenguni. Ndio hivyo. Lakini leo hii kupata neema kama hivi, ndugu zangu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu. Halafu na tutumie haya maneno tusije tukaungua, maana kwa hakika kabisa tutakosekana tena muda usiokuwa mrefu. Hapo mahali tulipokuweko muda usiokuwa mrefu, shekhe alikuwa anasoma hadithi ya Mtume ambayo inazungumzia kwamba zama za mwisho sana na dunia itakuwa mwezi ukiandama leo, basi kimtazamo utauona kana kwamba umeandama jana, maana ni mkubwa. Min ashrati saa intifakhul kamar, katika alama za kiyama ni ule mwezi ule kuandama mkubwa. Ndio maana hata wengine wanahangaika, ule bwana ule, wajuzi ule bwana, angalia. Hawafahamu Mtume kazungumza nini. Lakini katika hiyo hadithi pia shekhe aliyozungumza pale fajatul maut, kwamba katika wakati huo kutakuwa na vifo vya ghafla sana. Niambieni vifo za sasa vikoje? Kwa hiyo unadhania ni yule alianguka tu ghafla kafa, wewe humo. Hata Allah tunusuru. Ndugu zangu, nataka tumalizie hapa hii msikiti wetu.